Kwingineko, mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o ameibua maswali kuhusu malipo ya shilingi bilioni 1.4 kwa kampuni 19 za kutoa huduma za sheria, ikiwa ni malipo iliyonuiwa kutekelezwa na serikali ya kaunti ya Nairobi kama deni kwa kampuni hizo. Mdhibiti wa bajeti ameelezea kwamba malipo hayo hayana stakabadhi za kutosha kudhibitisha malipo hayo, huku sababu ya kutoa malipo zikiwa hafifu. Shilingi hizo bilioni 1.4 ni kati ya shilingi bilioni 2.1 zilizoitishwa na serikali ya kaunti ya Nairobi kutoka kwa hazina ya kitaifa mnamo Juni 19 mwaka 2023. Mdhibiti wa bajeti amewaandikia barua waziri wa fedha na mipango kaunti ya Nairobi Charles Kerich akidai kwamba malipo ya fedha hizo hayana mapangilio thabiti na sababu iliyofaa kulipa pesa hizo. Nyakang'o pia ameitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kutoa taarifa kuhusu kampuni hizo 19 ikiwa pamoja na kesi zilizokamilishwa na kampuni hizo na uamuzi wa mahakama.